Iko wenye wacheat. Unaona? Iko, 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 sisi tunasema iko, tunajua iko.
Hakuna, wallahi hakuna. Kwa nini? Ah, kwa nini?
Na pengine hata sisi hapa tukiwa hivi, pengine ni sisi mmoja wetu.
Mimi nasema.
Unaona? Ndio kusema. Hakuna mwanaume mwenye cheat. So unaona hiyo kitu pia hata kama uko unataka kucheat utacheat. Unaona sababu
Hello guys, welcome to the Miona Show, and of course it's your girl Naomi Hope. And guess what, guys, today we are going to have a debate about various problems that are facing our youths today. Guys, if you haven't watched the previous video, make sure you watch, and if you are new here, in case you are new here, make sure you subscribe, comment, like and share. So guys, stay tuned till the end. So guys, before we start with our debate, please allow me to let my guests introduce themselves. Saseni, ambia watu unaitwa nani, umetoka wapi?
Poa.
Yeah.
Naitwa Mercy. Natoka side za Murang'a.
Next, unaitwa nani?
mimi naitwa Zack, nimetoka side za Kiti.
Naitwa Kelvin, natoka side za Heshima.
And tutaanza na wewe Kelvin. We are discussing challenges zenye zinafanya relationships to break up. So what do you think?
Okay, vitu mingi sana zinafanya relationships break up. Most of them, okay, ni it's a competitive time because unaweza pata kuna wazee wakubwa wanajaribu kucompete na vijana wadogo kwa kutafuta warembo. So unapata inakuwa challenge kwa wenye hawana pesa mostly. So it's hard finding true love. That's what I say.
Masi?
Me, I think most of the relationships why huwa zina break up ni kwa sababu ya men, yani wanapenda kucheat sana, wanatafuta love kwingine na since already wako na watu kwa nyumba.
Na mbona wanaume wanapenda kudanganya, wanapenda kucheat hivyo?
Kucheat na inadependigi na dem. Sana si majamaa. Dem akishajielewa ajue ni nini anataka kwa marriage ama any friendship, jamaa hawezi cheat. Unaona? Saa zingine ni situation na kushinda mtu, unaona? Sasa hii life ni ngumu, hatuwezi sema ati unaweza maintain mademu wawili. Ni ngumu sana, unaona? So ni mademu ndio wanafanya wajamaa wa cheat.
Wanafanya kiaje? Like dem anafanya nini?
Unajua maumbile ya mtu ya mwanaume sana hupenda kuona kitu kigeni sana. Unaona? Sasa ukikaa na demu kwa nyumba saa zingine unamkuta ako vile vile ulimwacha. Unaona? Ukienda ukirudi ako vile vile, unaona? So umemwona vile alikuwa tena umemwona vile vile alikuwa. Sasa unaona hakufurahisha, unaona? Lakini ukitoka uende job alafu urudi ukuta amejibamba vizuri, amechange nguo, ameoga vizuri, ameng'ara. So utaona ni kitu kigeni, unaona? So utakuwa karibu sana naye. Na pia vile tuseme unakaishana na yeye kwa nyumba, pengine kuna tumadharau unafanya, zile moods za wasichana, unaona? Saa zingine mliwachana vizuri, umerudi mdomo iko hapa, unaona? So vitu kama hivyo pia zinafanya jamaa hata anachoka. Na unajua jamaa kwa nyumba anataka tu peace.
Na watu na sisi wenye tunakuanga like hatuna anything mwanaume akikuja kwa nyumba atapata yes nimechange nimeoga, but still atanicheat. Juu mimi sidhani kuna mwanaume hacheat.
Iko wenye wacheat. Unaona? Iko, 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 iko.
Hakuna, wallahi hakuna.
Sisi tunasema iko, tunajua iko.
Kwa nini? Ah, kwa nini?
Na pengine hata sisi hapa tukiwa hivi, pengine ni sisi mmoja wetu, unaona?
Mimi nasema. Mimi okay, wewe uko na dem.
Niko na demu.
Si una cheat?
Siwezi cheat, siwezi, hapana.
Hakuna, zaka.
Ah ah. Mimi si cheat sababu maisha saizi ni hard. Anyway, siwezi maintain wasichana wawili. Hata nikuwe na doa aje na mimi pia ni mstifu kupatia demu mwingine kwa. Unaona? Kupatiana patiana ndio unaharibu wakati, unaona? So better ukae na mwenye uko na yeye. Na kama kuna shida unamuelezea. So ukipata mwenye unasikizana na yeye ni better, lakini ukipata mwenye ni tofauti sana, so utapata hamsikizani, unaona? Kuna mademu ndio wanachangia majamaa kutoka nje. Sana.
Ndiyo, nakataa, imagine, nakataa kabisa juu.
Okay. Kenye naweza ongeza kwa Zack, obviously, vile amesema ni kweli. Sasa hii economy vile iko, sidhani kama kuna mwanaume anaweza kubali kuwa na mademu wawili. Alafu regarding the vile mademu wanakuanga obviously, wanapenda kuitisha do kila wakati sana nini. Okay, hiyo si challenge, but saa zingine haikuangi kucheat.
Ni
Labda dem anaweza ona ni kama anachitiwa, anakuwa too insecure, anafikiria mpaka anafanya the man to an extent that anaamua kuenda tu nje juu ameambiwa ameenda nje, which ikuwe kweli.
Na mbona yeye aende asiprotect ndoa yake juu like ameenda nje juu ameambiwa na dem ana cheat, so ameenda ndo like afurahishe huyo dem juu afanye kitu yenye anaambiwa.
Anafanya. Mbona aende nje na amebeba life yangu? Tuseme bwanangu mimi amebeba life yangu huko nje, amebeba life yangu na ya watoto. So akienda acheat apate ukimwi, unajua atatuletea kwa familia. Sasa mbona aende acheat huku nje na anajua yuko akiwa fresh dem?
Kitu kingine inachangia ni hiyo mentality ya msichana. Hata sasa umetoka kusema hakuna mwanaume mwenye acheat. So unaona hiyo kitu pia, hata kama uko unataka kucheat utacheat. Unaona sababu unajua tukileta demu kwa nyumba ama udate demu, unajua huyu atacheat na siko peke yangu. Sasa pia hiyo inafanya unafaa kuja pale ujue nyinyi mmekuwa watu wawili na mnaishi pamoja, wachana na hiyo mentality, mwanaume lazima acheat, si lazima.
Mbona nilikuwa nayo na nipate akicheat, like nisikuwe nayo, tuseme sina, but nilikuja kwa nyumba nikakupata na demu mwingine.
Unaona, sio lazima. Another thing ni saa hii. Unajua saa hizi wademu wamechoka, wamesoma, wana hiyo kitu pia inawachangia sana kuona vitu kama hizo unaona. Zamani watu walikuwa na cheat.